Taasisi hii imeundwa kwa lengo la kutoa mafunzo kuhusu mawasiliano ya kimkakati na uongozi, yani strategic communication and leadership, mahususi kwa watendaji wakuu, maafisa mawasiliano, maafisa tumishi pamoja na maafisa wengine katika mashirika na taasisi mbalimbali. Wazo la kuanzishwa kwa taasisi hii kwa kiasi kikubwa limechagizwa na changamoto zilizopo kwenye taasisi mbalimbali nchini katika eneo la mahusiano na mawasiliano ya umma kimkakati. Katika kukabiliana na changamoto hizo, taasisi hii ya IPRT imejipanga kushirikiana na taasisi mbalimbali zinazotambulika kwa weledi katika ufundishaji wa masuala ya mahusiano na mawasiliano ya umma zilizopo hapa nchini na nje ya nchi, sambamba na kutumia wahariri wabobevu katika eneo hilo katika utoaji wa mafunzo hayo. Mpango huu utahusisha ushirikiano baina ya taasisi yetu, yani IPRT, na chuo kikuu cha Daystar cha nchini Kenya. Hawa wenzetu ni wabobevu zaidi katika masuala haya, na kwa kuanzia tunatarajia kuanza na kozi mahususi kwa watendaji wakuu wa mashirika na taasisi mbalimbali, maafisa mawasiliano na mahusiano ya umma, maafisa utumishi pamoja na maafisa mbalimbali katika mashirika hayo. Kisha baadaye tutahusisha wanahabari kutoka makampuni ya mbalimbali ya habari hapa nchini, lakini pia wanafunzi kutoka vyuo vikuu wanaosoma masomo ya kozi za mawasiliano ya umma. Sasa miongoni mwa kozi zitakazotolewa na IPRT, mawasiliano ya kibiashara na masoko pamoja na uongozi na utawala, IPRT pia imejipanga kutambulisha chapisho maalum litakalotambulika kama Reputation Today, ambalo litakuwa pia na ajenda kuu ya kuthibitisha weledi katika eneo hili la mawasiliano.
Tulipopata taarifa kwamba taasisi hii inajaribu kujenga uwezo kwa waandishi wa habari kwamba kuwe na specialization ama utaalamu kwenye sekta mbalimbali, tukaona na sisi kwamba sekta yetu ya madini ni kati ya sekta ambazo kwanza ni sekta ya kitaalamu sana, lakini uwekezaji wake ni mkubwa sana. Ni miradi ambayo migodi mingi unakuta uwekezaji wake ni kuanzia dola milioni 300 na kuendelea. Sasa uwekezaji wa jinsi hiyo unaweza ukapata shida endapo taarifa ambayo inaweza ikaandikwa kuhusu mradi huo, aidha kwa mtu kutokuwa na weledi mzuri akaandika taarifa ambayo sio sahihi, ikaleta shida kwenye uwekezaji huo, na mkijua kwamba wawekezaji wengi kwenye miradi hiyo wamejiandikisha kwenye masoko ya mitaji ya kimataifa. Kwa hiyo taarifa ndogo tu ambayo sio sahihi inaweza kuporomosha mitaji ya wawekezaji hao kwa kiwango kikubwa. Basi ni muhimu kukawa na watu ambao wana weledi kwenye eneo hilo, wamepata zile basic skills kwamba anapoenda aidha ametembelea mradi anaweza kuelewa aulize maeneo yapi, na hata anapoelezwa anajua kwa undani kwamba ni maeneo yapi niyafanyie utafiti, nipate takwimu zipi, ili ninapoandika wale wanaopokea hiyo taarifa kwa kweli wapokee kitu ambacho ni kina substance na kinaelezea uhalisia kutokana na aina ya mradi unavyokuwa.
Wakurugenzi wa IPRT walipozungumza na mimi kwamba nia yao ni nini, wanataka kufanya nini, nikaona wanazungumza kwenye tatizo ambalo tunakabiliana nalo. Baada ya maendeleo ya teknolojia, mitandao ya kijamii, social media kuibuka, Ule ukiritimba wa vyombo vya habari kama magazeti, redio na television kuwa ndio watoa habari peke yao ukawa umeingiliwa sana. Kwa maana yake citizen journalism ikafanya zile traditional media tuanze kujipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashindana na waandishi wa kujitegemea wengi. Sasa kama mainstream media tunafanyaje? Lazima tuhakikishe kwamba tunafanya zaidi ya kile wanachofanya kwenye social media. Kwa umuhimu wa kuwa na undani wa habari, kwenda zaidi ya habari ni mkubwa sana. Na huwezi ukaenda zaidi ya habari bila kuwa na umahiri katika sekta fulani. Ameitaja hapa Everest specialization. Kwa hiyo sekta hizi za biashara, za uwekezaji, hata michezo na kadhalika zinakwenda zinabadilika sana. Sasa ili uweze kuwa na kitu tofauti lazima muwe wabobevu. Kwa ndio sababu tulivyosikia kwamba kuna hao wenzetu wanataka kujikita katika kujenga uwezo huo wa watu kuwa wabobevu katika maeneo fulani kwenye kuripoti, kuandika habari. Tunafikiri hiyo ndio survival ya vyombo vya habari ambavyo ni traditional, kwamba lazima sasa ujitofautishe na wengine, uwe na content ambayo ni bora zaidi kuliko wale wengine, na ili uipate ile lazima uwe na watu ambao wanauelewa wa hizi sekta mbalimbali, waweze kuripoti kwa undani, waripoti with authority, na waripoti waweze kuwatafuta wataalamu wanaohusika, waulize maswali sahihi, waripoti, watupe na data, takwimu zinazotuonyesha kitu kinatoka wapi kinakwenda wapi. Kwa mimi binafsi hicho kilinifurahisha kwamba kama hiki ndicho mnachotaka kukifanya, basi sisi tutakuwa watumiaji wa kwanza, tutakuwa na hamu ya kuona kwamba wale wanaofundishwa hapa kwenye hizi sekta basi ije tusaidie kuweza kuwa na umahiri katika sekta mbalimbali.